Uhali gani mwanafamilia wa 69 Media? Naamini tayari umeshaungana nasi hapa, lakini ili uendelee kuwa mwanafamilia bora kabisa ni wewe kuamua kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata update zetu zote. Tunazungumza mambo mengi hapa, lakini kubwa zaidi tunazungumza nini? Ni kupata kutusikiliza kwa uzuri kabisa. Mimi ni Sami Babe na upande wangu wa pili niko na pasta, lakini pia ni mtaalamu huyo ni Pastor Jackson Mndeme. Huenda mimi sijamtambulisha vizuri, ni wasaa mwingine mzuri kabisa nipate kumkaribisha naye ajitambulishe kwa uzuri. Pastor, kwanza habari za kwako na ulikotoka?
Salama.
Karibu. Huenda pia una utambulisho zaidi hapo sasa mtazamaji akapata kuelewa tunazungumza na nani.
Naam, ninashukuru sana kwa kunikaribisha kwenye studio hizi za 69 Media.
Naam.
Jina langu ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme, au Mwalimu Jackson Mndeme. Kwa hiyo nina huduma ya ukombozi wa familia, lakini pia ni mshauri wa mambo yote yanayohusiana na familia, mahusiano, ndoa, mambo ya kiroho na mambo ya kimwili ambayo yanahusiana na familia.
Hivi kuna mahusiano ya kiroho pia na kimwili?
Yes, tunaishi mara mbili, tunaishi kimwili na kiroho. Kwa hiyo wewe hapo uko mwilini, lakini roho yako iko huko haionekani. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu tunaamini kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa mwili. Ni vitu viwili ambavyo vinaishi na vina operate sana kwenye maisha ya mwanadamu. Mwanadamu yoyote anaishi rohoni na anaishi mwilini.
Wanasemaga huwa kuna vita kati ya haya mahusiano mawili. Kuna vita ya kiroho na vita ya kimwili.
Yes, kuna vita ya kiroho ni kweli, kwa sababu kila kitu unachokiona huku mwilini kinaanzia kwanza rohoni. Kwa hiyo sio kila jambo unaliona mwilini linatakiwa lishughulikiwe kimwili. Mambo mengine yanapaswa kushughulikiwa kiroho. Kwa hiyo ndio maana dini zipo, makanisa yapo. Hivi vitu vya dini hivi, hizi dini zote zilizopo ni vitu ambavyo vinadili na ulimwengu wa kiroho.
Naam.
Yes, kwa hiyo ibada, kanisa lipo, watumishi wa Mungu wapo kwa ajili ya kuwasaidia watu kudili au kushughulika na yale mambo ya kimwili, kwa sababu unaweza usiolewe leo alafu ukawa una sababu nyingi sana, una hasira, una nini, kwa sababu ndio maana huolewi. Lakini ukija kwa watumishi wa Mungu akakwambia hauolewi kwa sababu kuna nguvu za giza, kuna uchawi. Sasa uchawi huwezi kushika, huwezi kuona, ni jambo fulani la kiroho, kwa hiyo inabidi lishughulikiwe kiroho.
Sawa. Kwa hivyo mahusiano ya kimwili pia ndio yanahusisha uchumba, boyfriend na girlfriend mpaka kufikia ndoa.
Yes. Yanaanzia hapo, yes, yanakuja huku mwilini lakini yako rohoni.
Ndio.
Iko tu rahisi hivi kwamba ulimwengu wa roho ndio unasababisha ulimwengu wa mwili uwepo. Yaani kila unachokiona huku mwilini kinaanzia kwanza rohoni. Kwa hiyo chochote, hata ukitaka uhusiano wako wa mwilini uwe vizuri, uwe ni mtu wa rohoni, uwe mtu ambaye unamwamini Mungu, unaomba, unaamini. Ili umpate huyo mchumba mzuri lazima uwe ni mtu wa maombi, uwe ni mtu wa... Kwa hiyo huku rohoni ukiweka vitu sawa, huku mwilini vitu vinaweza kuonekana kirahisi. Kwa mfano, wewe sasa hivi hapa unafurahi, unacheka, lakini kuna amani fulani ya ndani. Hii furaha unayoiona nje inaanzia ndani kwako. Kama huku ndani huna amani, hata huku nje ukiongea watu hawawezi kukuelewa. Kwa kila kitu mwilini kinaanzia kwanza rohoni. Kwa hiyo haya mahusiano ya mwilini haya, ndio maana ushauri unahitajika na mambo yanahitajika, kwa sababu kuna mambo mengine ni kushughulika nayo kimwili, lakini kuna mambo mengine ni ya kiroho.
Okay.
Naam.
Sawa. Tuzungumzie sasa kwenye mahusiano ya kimwili na hapo ndo kuna ndoa.
Naam.
Tuzungumze hili ambalo limekuwa najua linapita kwenye familia nyingi ama kwenye ndoa nyingi. Tunaishi na wakwe. Na tunaelewa hakuna ndoa ambayo haina mkwe.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Na wakwe wengi wamekuwa wakienda kuishi kwenye familia za watoto wao, lakini imekuwa ndio chanzo cha migogoro, malumbano na ndoa za watoto wao kuvunjika. Hebu tuliangazie hili Pastor Mndeme.
Mimi nitakuwa tofauti kidogo kwamba wakwe wanakuwa sababu ya ndoa nyingi kuvunjika. Mimi nitakataa kwa sababu naamini kwamba ni ndoto ya kila mama kutamani mtoto wake wa kiume awe na mke. Ni ndoto ya kila mama kushika mjukuu wake, kuona kwamba mtoto wangu ni wa kike au ni wa kiume, ameenda ameoa au ameenda ameolewa. Ni ndoto ya mzazi yoyote kutamani kwamba mtoto wake aoe na kuolewa na mwisho wa siku awabebe wajukuu zake. Nadhani ni ndoto ya kila mzazi. Sasa hivi ni dhana, kuna dhana fulani Ambayo inasema kwamba wamama wakwe wanaharibu ndoa za vijana wao, wanaharibu ni kwa sababu nadhani ni kwa sababu hawa wakwe hawapati nafasi ya kuzungumza tukajua upande wa pili ukoje.
Yes.
Chanzo, siamini kwamba mama mkwe mtu mzima anaweza akawa sababu ya ndoa ya mtoto wake kuvunjika. Ila anataka kuamini kwamba upande wa pili wa huyu anayelalamika kwamba mama mkwe anavunja ndoa yangu, kuna shida mahali.
Yes.
Mabinti wengi hawafundishwi namna ya kuishi na wakwe zao. Mabinti wengi hawana elimu hiyo. Mtu anaingia kwenye ndoa anaingia na hii illusion ulionayo hapa kwamba mama mkwe ni mbaya, mama mkwe ni mama mkwe wanavunja ndoa.
Yes.
Kwa mimi naomba niwatetee akina mama mkwe kwamba hawavunji ndoa, ila hawa mabinti wanapoingia kwenye ndoa wanaingia kwenye ndoa na hiyo dhana na hiyo illusion kwenye akili yao. Kwa hiyo tayari anapoingia kwenye ndoa anajua mama mkwe ni adui yake.
Okay.
Tayari anaingia kwenye ndoa akiwa tayari ana tatizo.
Kashatengeneza maono yake mwenyewe.
Ameshajitengenezea tatizo. Kwa hiyo hilo ndio tatizo. Kwa hiyo mimi siamini kama wamama ni shida. Naamini kwamba hawa wadada, hawa mabinti wanaoingia, wanaingia kwenye familia ya watu wakiwa hawana na nidhamu na adabu ya kutosha na namna ya kuishi na hawa wazee wanaowakuta ndani ya familia, na kile ambacho wazee walikitarajia hakionekani, na hapo ndipo inakuja kuwa ni shida. Lakini siamini kama utaingia kwenye familia, umeolewa kwenye familia ya watu, umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, umesimama kwenye nafasi yako vizuri kama mke, na unajua mipaka yako, unawatunza wakwe zako, na alafu hawa wakwe wawe from nowhere tu wakuchukie, wavunje hiyo ndoa, waamue kuacha. Hapana, I don't believe it.
Na ni lazima sasa huyu mama mkwe kwenda kuishi kwenye ile nyumba ya mtoto wake, kwani lazima kwamba akaende kuishi na hao wanandoa? Ipi sababu pia napeleka wao kwenda kuishi hapo nani? Ulazima gani?
Sio mama mkwe peke yake. Unajua hapa mnazungumza upande mmoja. Let's say mama mkwe unamaanisha kwamba, let's say, hebu nipe mfano mzuri kwamba umeolewa. Kwa mfano wewe umeolewa, umeolewa na babu pale.
Yes.
Sasa umeolewa na babu pale.
Yes.
Alafu mama yake ndiye ambaye mnasema kwa nini anakuja kukaa hapa kwa mtoto wake wa kiume.
Aha.
Anakuja kukaa hapo kwa nini? Na je kuhusu wewe mama yako? Je kuhusu wewe wazazi wako? Kwa hiyo mimi ninasema ni wajibu, mnapoolewa ukaingia kwenye hiyo ndoa, ni wajibu wenu kuwatunza wazazi wa pande zote mbili. Na kama umeolewa ukakuta wakwe zako wapo, umshukuru Mungu. Sasa kuna watu wanaolewa hawakuti wakwe zao. Sasa mshukuru Mungu kwa ajili ya hao wakwe ambao wana nafasi ya kuwahudumia. Lakini na sisi ambao tumeoa kama wazazi wa mke wapo, mshukuru Mungu kwamba una nafasi ya kuwahudumia wale wazazi, kwa sababu kuna baraka ambazo utazipata kwa kuhudumia wazazi wa mke wako. Lakini pia na wewe mwanamke kuna baraka utazipata kwa kuwahudumia wakwe zako.
Yes.
Kama kuna mwanamke huko ndani ya familia, ndani ya ndoa hiyo, alafu kuna wakwe zako wapo, wahudumie vizuri ili upate baraka kupitia kwa wakwe zako. Kwa hiyo tusiingie kwenye ndoa tukiwa tunaona wakwe ni maadui zetu, huyo babu ni adui yako, huyo baba, huyo mama ni adui yako. Sio. Sasa kwa hiyo kama unawaona ni sehemu ya baraka na unaona kwamba kuwahudumia ni baraka, wao kuja kukaa hapo haitakupa shida yoyote.
Okay.
Haitakiwi nipe mimi shida mama mkwe wangu akija kukaa kwangu. Haitakiwi kunipa mimi shida. Haitakiwi kunipa mimi kukupa wewe mwanamke shida kama mama yangu anakuja kukaa pale. Haipaswi kukupa shida. Ni wajibu wetu sisi kuwalea wazazi wetu. Unanielewa? Mimi nadhani kila mtu angeona ni sehemu ya baraka kwamba mama yangu anataka akae na mimi, mama yangu anataka akae kwangu, mama yangu anataka kuja kukaa kwangu. Na sio kwamba mama anakuja kwangu anakuja kuniharibia. Mbona wewe umekaa naye miaka mingapi? Umekaa na mama yako miaka mingapi? Mbona hakuona kama unamharibia kwenye maisha yake? Mbona amekubeba, amekulea, amekutunza? Kwa hiyo tusiwaone wakwe zetu kama ni tatizo na tusiwaone wazazi wetu kama ni tatizo wanapotaka kuja kukaa na sisi kwenye familia zetu. Tuone ni sehemu ya baraka ya kuwahudumia wazazi wetu kabisa, iwe ni sehemu ya baraka.
Kwa asilimia fulani kama umezungumza, kuna pointi pia nilichukua. Kwa asilimia fulani watu wamekuwa wakikandamizia upande kwamba yule mama wa kijana ndio wako ambao wanaweza kuwa ndio sababu, yani wanaongoza kwa kuharibu yale mahusiano ya ndoa. Na kwa upande wa yule mama wa binti, kwani yeye hawezi kwenda kuweka migogoro pale akaharibu mahusiano ya ndoa ya binti yake? Kwa sababu wengi wanaangalia upande wa mzazi wa kiume, yani mzazi wa yule bwana harusi.
Yes.
Yeah.
Ndio maana nasema ni vitu vimetengenezwa.
Yes.
Ni dhana zimetengenezwa, ni vitu ambavyo vimetengenezwa. Unajua haina maana, mimi sina maana kwamba hawa wakwe hawana matatizo.
Yes.
Sina maana kwamba wazazi wetu wanaweza wasiwe na matatizo. Wanaweza kuwa na matatizo, wanaweza kuwa na changamoto, wanaweza kuwa na madhaifu. Baba yako mzazi, mama yako mzazi anaweza kuwa na udhaifu wake, na wakwe zako wanaweza kuwa na udhaifu wao.
Yes.
Lakini haya madhaifu hayatuzuii sisi kuwahudumia. Hayatuzuii sisi kuwapenda, hayatuzuii sisi kuwa watoto. Sisi ni watoto kwao. Lazima tuone namna ya kubeba madhaifu ya wazazi wetu kwenye familia na ndoa zetu kwa hekima na busara, ili wale wazazi wawe ni baraka kwetu badala ya kuwa ni laana kwenye maisha yetu. Kwa hiyo sina maana kwamba hawawezi kuwa na changamoto, wanaweza kuwa na changamoto kabisa, lakini sisi kama watoto tunapaswa kuwa na hekima na busara ya namna ambavyo tunaweza kuzibeba zile changamoto za wazazi wetu na tukawahudumia na kuwatunza vizuri ili wawe baraka kwenye familia zetu na badala ya kuwa laana kwao.
Kuna scenario nimewahi kuishuhudia kwenye familia moja. Yaani yule mama wa kijana alikuwa anataka pasu kwa pasu. Vile ambavyo kijana atakavyomhudumia mke wake ndivyo amhudumie mama. Kijana akirudi na zawadi basi arudi na zawadi za aina mbili. Kama akiamua kununua magauni basi magauni ni mawili. Na hiyo kweli mama alikuwa anatilia mkazo kabisa, kiasi kwamba ikitokea yule binti kaletewa zawadi na mume wake, basi hiyo siku au kesho yake mama hata amka kumsemesha yule binti. Yani anaingiwa na wivu. Hili pastor limekaaje? Sidhani ni sahihi.
Sasa hilo ni tatizo kubwa sana. Kwa sababu kila mtu anapaswa kujua nafasi yake na mipaka yake.
Yes.
Na ndio hiyo hekima ninayosema, lazima hekima hiyo itumike. Kama wewe ni mtoto uko pale na unaona mama ana hiyo shida, unapaswa kuwa na hekima wewe mtoto, kuwa na hiyo hekima ya nini?
Yes.
Kwa mfano, unaweza ukaleta zawadi na zawadi unaweza usilete, au sio lazima ulete zawadi umuonyeshe mama mkwe kwamba nimebeba zawadi hii au nimeleta zawadi hii. Yani yasiwe sasa ni mashindano, kwa sababu sisi ndio Biblia inasema hivi, mwenye hekima huona mabaya na kujificha, lakini mpumbavu huendelea mbele na kuumia.
Yes.
Amani ni bora kuliko vita. Kwa kama unaona kuna vita, unaona hiyo vita ya mama mkwe akiwepo, baba mkwe akiwepo, kuwa na hekima ya namna ya kushinda na kuvuka. Nyamaza, sio lazima ulete hizo zawadi, sio lazima muonyesheane, kwa sababu baba hamtakaa naye milele, hamtakaa naye wakati wote, mtafunika kombe mwanaharamu atapita, mtapita na kuzipisha hizo nyakati mbaya. Yes, kwa hiyo lakini nadhani ni wazazi wachache sana ambao wanaweza kuwa na hiyo mitazamo. Na niseme tu kwamba unatakiwa kujua nafasi yako, na kama ni baba ujue nafasi ya mke wako ni ipi, nafasi ya mama yako ni ipi, nafasi ya wazazi wako ni ipi, na kila mtu akae kwenye nafasi yake. Kila mtu akikaa kwenye nafasi yake, sasa kila kitu kitaenda sawa.
Linapotokea swala la uzazi kugoma, binti yule bwana kachelewa, Mungu hajamjalia mapema, mama mkwe analitilia mkazo kweli kweli. Kuna usahihi wa mama kulibeba kinaga ubaga kiasi kwamba kumshauri mtoto wake akaangalie upande wa pili?
Hapana, sio sahihi, kwa sababu swala la mtoto ni swala la Mungu, ni baraka. Yule mtoto sio Mungu, yule binti sio Mungu. Swala la kupata mtoto ni swala la Mungu. Mtoto ni baraka. Sasa ukiingia huko, kwa nini hupati? Kwa nini hupati? Sasa unaingia kwenye unamuingilia Mungu kwenye nafasi yake. Kwa kama we ni binti umeolewa, au kama mtoto binti ameolewa ndani ya familia na hapati mtoto, yeye sio wa kwanza kutopata mtoto, yeye sio wa kwanza kutopata mtoto. Kwa hiyo familia inapaswa tu kuelewa kwamba Mungu ana makusudi yake. Wako watu wamekaa miaka 5 wanapata, wengine miaka 10 wanapata, wengine kwenye Biblia watu walikaa zaidi ya miaka 25.
Yes.
Wakina Ibrahimu walitafuta mtoto muda mrefu lakini wakapata baadaye.
Kwa hiyo ni kumwamini Mungu, kumtazama Mungu, kumwamini Mungu atafanya. Yes. Kwa hiyo badala ya kumfrustrate huyu binti, kwa nini upati mtoto kama vile yeye ni Mungu wakati yeye sio Mungu, ni swala la Mungu, unanielewa? Ni kama unamwambia mtu mimi ni mfupi alafu unaambia kwa nini umezaliwa mfupi? Kwa nini umezaliwa una ndevu? Yaani ni vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu kabisa. Ni Mungu. Kwa hiyo kila mtu aruhusu mapenzi na makusudi ya Mungu katika maisha yake.
Okay.
Tujue mipaka yetu. Mwanadamu ana mipaka yake. Hata kama kuna vitu unavitaka kiasi gani, wala hela haiwezi kukupa, wala cheo hakikupi, wala elimu haitakupa. Ila ni Mungu mwenyewe ataamua kukupa. Ni pamoja na mtoto. Kwamba mimi nimekutana na watu ambao wameshafanya vitu vyote hawapati mtoto.
Ndiyo.
Na wanakaa hawafanyi chochote wanapata. Kwa hiyo kuna vitu tukubali kama wanadamu kwamba kuna vitu vingine ni Mungu mwenyewe anafanya kwa wakati wake, na kama hajafanya anabaki kuitwa Mungu bado ya.
Mtazamaji wa 69 Media, bado tuko na Pastor Mwalimu Jackson Mndeme. Tunazungumza mengi hapa, kubwa swala la mahusiano, lakini pia elimu kuhusiana na kile ambacho tunazungumza hapa. Comment yako ni muhimu sana. Lakini mimi naelewa Pastor, dunia hii bwana, jamii inatawaliwa na mapenzi kwa kiasi fulani, mahusiano, lakini pia mahusiano hayo yanabeba vitu vingi ikiwemo visasi ndani yake. Kumekuwa na visasi sana siku hizi, watu wanauana kwa sababu ya visasi, kwa sababu ya wivu na vitu vingine kama hivyo. Hebu tuzungumzie ama tuangazie sasa hizi visasi. Kuna hasara gani ya visasi katika mahusiano?
Hasara ya visasi ni kubwa sana, kwa sababu sasa hivi tumesikia mambo mengi sana yanafanyika. Watu wanauana, mtu anamchinja mke wake.
Yes.
Tumeshasikia hizo story mara kadhaa hapa Tanzania, lakini nje ya Tanzania, kwamba mwingine nisikia juzi juzi ameua mke na watoto wote, na yeye akajiua.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo madhara ya visasi ni makubwa sana. Wengine ni walemavu leo kwa sababu ya kwa sababu unapokuwa na kisasi, kisasi ni matokeo ya kutokuwa na msamaha wa kweli.
Ndio.
Matokeo ya kutokuwa na msamaha wa kweli, au matokeo ya kulibeba jambo moyoni, kulibeba jambo rohoni. Kulibeba jambo rohoni. Unapobeba jambo bila kuwa umeliachilia au bila kuwa na msamaha au bila kumsamehe mtu, ndio sasa, kwa sababu na hilo jambo umelibeba, umekosana na mwenzako, mwenzako alikukosea mwaka jana, na wewe ukabeba hicho ukajifanya ameisha, ukaendelea kuwa naye, lakini kumbe moyoni yale maumivu yapo.
Ndio.
Ama mpo kwenye mahusiano, lakini mwenzako anakukosea na huwezi kumwambia, hutaki kumwambia, unanyamaza, unanyamaza.
Yes.
Kwa hiyo yeye mwenzako anaendelea na lile kosa, Wewe unaendelea kila siku anavyoendelea nalo linaendelea kuwa na nguvu ndani yako, misingi, huyu ananionaje, huyu, au mwenzako alikuomba, alikukosea akakuomba msamaha, lakini hujabadilika, unaendelea vile vile kumkosea. Kwa ule uchungu, ile mimba ya uchungu inaendelea kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka, baadaye inalipuka. Sasa ndio inaleta madhara haya ya watu kuana, watu kuwekana vilema, watu kuachana, watu kutengana na mambo makubwa kutokea.
Yes.
Kwa hiyo visasi vina madhara makubwa sana, lakini visasi ni matokeo ya mtu kutokusamehe.
Okay. Kuna ulazima wa mtu kulipiza. Mfano, labda nina mume wangu ama mchumba wangu kafanya usaliti, basi na mimi niende nikalipiza, nikafanya kisasi, aidha kufanya ule usaliti ama kumfanyia chochote kitakachomdhuru na kumuumiza kwenye maisha yake.
Nataka nikuambie jambo moja.
Naam.
Kisasi ni juu ya Mungu.
Yes.
Maandiko yanasema. Unajua haya mambo yapo, lakini mwisho wa siku tuna misingi ambayo ni neno la Mungu linasemaje. Maandiko yanasema kisasi ni juu ya Mungu. Mtu yoyote akikufanyia jambo baya, mtu yoyote akikufanyia ubaya, usilipize kisasi, mwachie Mungu. Kumwachia Mungu kuna nguvu sana zaidi kuliko ungesema utamlipiza kisasi. Kwa kama ni mke wako, kama ni watoto, kama ni mahusiano, kama ni nini, usiwaze kulipiza kisasi, mwachie Mungu. Kama unaweza, mwambie Mungu nimekuachia. Mungu atashughulika. Kisasi ni juu ya Mungu. Wewe samehe. Kwa sababu unaposamehe, msamaha wenyewe kwa yule uliyemsamehe ni adhabu. Yaani yule uliyemsamehe ndio mtu akikukosea leo hivi, alafu ukamwambia bwana mimi nimekusamehe, yeye ndio ataumia kuliko wewe aliyekukosea.
Naam.
Sisi tunaelewana. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukafikiri unalipiza kisasi, unamkomoa yule mtu, kumbe mwisho wa siku unajikomoa wewe, kwa sababu Kile utakachomfanyia yule mtu kitakurudia wewe.
Naam. Wewe.
Ndio maana unasikia mtu ameua mke na yeye amejiua.
Yes.
Mtu ameua mke na ameenda kufungwa polisi miaka. Mtu ameua mke anaamua kwenda kujificha maisha yake yote, hana amani, hana furaha tena. Kwa hiyo unaweza ukasema unalipiza kisasi, lakini kumbe yani unafikiri unammaliza mtu, lakini kumbe unajimaliza wewe.
Ndiyo.
Mara nyingi unaposema unalipiza kisasi ukafikiri unamkomoa huyo mtu, kumbe mwisho wa siku unajikomoa wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa hiyo acha Mungu ashughulike na maadui zako. Acha Mungu apambane nao. Acha Mungu awalipize. Wewe samehe. Alafu kaa tulia, utaona Mungu atakavyoshughulika. Kwa hiyo sio sahihi kulipiza kisasi. Sio sahihi. Ni kama sisi hata sheria zetu zinasema usichukue sheria mkononi. Yes. Acha sheria ichukue mkondo wake.
Yes.
Utakuja utasema huyu mtu aliniibia bwana, lakini umemuua. Unajikuta sasa amekuibia na umemuua, umemlipia kisasi, na wewe unaingia tena kwenye nini? Kwenye matatizo. Kwa kuwa tuna hekima na busara tu za kawaida ambazo zinakufanya ukaishi maisha ya amani, ukaacha, acha.
Yeah.
Mungu anajua namna ya kushughulika na maadui zetu.
Vipi kwa wale ambao wanalipiza visasi kupitia watoto? Kuna tukio lilitokea hivi karibuni, kuna mama mmoja kwa sababu tu amesalitiwa na mume wake, hivyo akaamua kuwazuru watoto na kupoteza uhai wao. Hili nalo pia limekaaje, Pastor?
Ni jambo la kusikitisha sana.
Yeah.
Ni tukio ambalo la kusikitisha na si sahihi kabisa. Ndio hapo tunaposema kwamba wewe unalipiza kisasi lakini unaingia za matatizo. Unajua usitatue tatizo kwa kusababisha tatizo lingine. Yaani katika maisha yetu tunayoishi au kwenye mahusiano au kwenye ndoa zetu, kuna tatizo unaweza ukafikiri unalitatua, lakini kumbe hilo tatizo unalitatua kwa kusababisha matatizo mengine.
Ndio.
Kwa hiyo siku zote ni muhimu tukae, tufikiri na kutafakari kwanza kabla ya kufanya maamuzi, kabla ya kulipiza kisasi, kwamba je, ninapofanya maamuzi haya, nitakapofanya haya maamuzi, ni madhara yapi ambayo mimi nitayapata?
Yes.
Madhara yapi yatakayotokea? Matokeo yatakuwa ni nini?
Yes.
Maana kitu. Matokeo yatakuwa ni nini?
Ni nini?
Ndio maana Biblia inasema mwenye hekima huyaona mabaya na kujificha, lakini mpumbavu huendelea mbele na kuumia.
Yes.
Maana kitu.
Yeah.
Kwa hiyo tuwe na hekima ya kuona mabaya, alafu tujifiche, tuache hayo mabaya yapite. Kuna mahali Biblia inasema kuna siku ya uovu. Kila mtu kuna siku anakutana nayo ambayo ni siku mbaya.
Yes.
Sasa hii siku ya leo ni mbaya sana. Lakini siku huwa hazigandi. Iache hiyo siku ipite. Unaweza ukaamka kuna siku na mahasira ambayo unasema hapa nyumbani naweza nikaua mtu hapa. Lakini ni muda tu. Unaweza ukaenda mahali ukajificha, ukakaa, ukanywa juisi yako, ukaenda kanisani, ukaomba, ukamtafakari Mungu, ile siku ikapita, kesho yake utaamka na kitu kingine kabisa. Kwa hiyo tuwe watu ambao tuna uwezo wa kucontrol hisia zetu pale tunapokutana na mabaya, pale tunapotendewa mabaya, pale tunapokutana na changamoto, tuwe na uwezo wa kucontrol hisia zetu, na hapo tuache mabaya yapite. Yale mabaya yakipita, hizo nyakati mbaya zikipita, kuna nyakati zingine zitakuja. Kwa hiyo kama hivyo unakuwa umedhulumu watoto, umedhulumu uhai wao, na ni kitu ambacho hata kama wewe utabaki, hutakaa uje kuwa na amani, kwa sababu hisia zinafika, zina mwisho wake.
Yes. Yeah.
Hasira zimeisha, unaanza kuwaza kwamba hivi yule mtoto angekuwepo. Wewe sasa ndo unabaki na trauma, wewe ndo unabaki na maumivu maisha yako yote. Uliyemuua ameondoka, uliyemkosea ameondoka, aliyekukosea yupo ama labda na, lakini wewe uliyebaki unabaki na maumivu makali sana. Au hata kama umeondoka, haya umeondoka, watoto wako umewaachaje? Familia yako umeiachaje?
Yeah.
Watu wengine wanaokuangalia umewaachaje? So kisasi ni kitu ambacho kwa kweli hakina maana kabisa, na Mungu atupe hekima ya namna ya kupisha nyakati mbaya katika maisha yetu zipite.
Visasi vina uhusiano kiroho, yaani mtu anaweza kavaa na roho chafu then akalipiza visasi ambavyo pia vinaweza kusababisha madhara ya kutoa uhai wa mtu. Kuna uhusiano hapo, roho chafu na visasi.
Kabisa kabisa kabisa. Mara nyingi kabisa watu ambao unawasikia wamelipiza kisasi, wameua, wamepiga, ni watu ambao sio wao, wana roho nyuma yao, wana kitu fulani nyuma yao.
Naam.
Kwa sababu wana nguvu nyingine nyuma yao inayowafuatilia. Kwa hiyo ukifuatilia unaweza ukakuta kwenye familia zao kuna maroho ya kumwaga damu, kuna watu ni family spirit, ni maroho ya kifamilia, ni madhabahu ya kifamilia yanayofuatilia. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anasema nitaua, nitaua, nitakuwa, nitafanya, lakini sio yeye, unakuta ni maroho fulani ambayo yako ndani yanamfuatilia. Kwa huyo mtu sasa anahitaji msaada wa kiroho. Kwa kama unafahamu uko na mtu wa namna hiyo, ama unaona mtoto wako ama ndugu yako yuko hivyo, mumsaidie kiroho zaidi, pelekeni kwenye maombi, mumuombee zaidi kuliko kumwacha tu kuona ni pombe zake, ni ulevi wake, ndivyo alivyo. Hapana, ni mambo ya kiroho. Ndio maana nasema sio kila jambo unatakiwa kuliangalia kimwili. Mambo mengine kwenye mahusiano, kwenye ndoa, tuwe na uwezo wa kuangalia kiroho. Yale ya kiroho yapelekwe kiroho, yale ya kimwili yaende kimwili. Yesu Kristo alisema mahali ya Kaisari mwachie Kaisari na ya Mungu mumpe Mungu.
Mwachie Kaisari.
Kwa hiyo kwenye mahusiano ulionayo tuwe na uwezo wa kujua hili linahitaji hekima ya kiroho. Hili linahitaji hekima ya kimwili. Hili linamhitaji Mungu. Hili nikipata mwanasaikolojia hapa atanisaidia. Lakini hili si mwanasaikolojia. Hili linahitaji mtumishi wa Mungu wa kunisaidia. Ukiweza kubalance hivyo vitu na kuweza kujijua hata wewe mwenyewe kwamba hivi mimi nilivyo katika hili nahitaji tu hekima ya kimungu ya kibinadamu inisaidie, lakini kwa tabia hii nilionayo nahitaji neema ya Mungu ya kunisaidia. Kwa hiyo utajua hili naenda kwenye maombi kumtafuta mchungaji aniombee, lakini hili ngoja nikatafute tu mtaalamu wa afya ya akili aongee na mimi anisaidie. Kwa hiyo ukishajijua hivyo hauwezi kukwama, utafanikiwa.
Kwa hiyo mtu ambaye amejaribu kulipiza visasi, huenda kuna msaada pia akaupata, halafu tena akarudia kile kisasi. Hii inakuwa ni nini? Kuna watu ambao kweli anaweza kafanya, kaenda zake katumikia kifungo, katoka, kapata ushauri wa hapa na pale, lakini ukajikuta tena karudi kwenye ile hali. Hii vipi?
Ndio nasema ni mambo ya kiroho, lakini tabia ya mtu ni ngozi, ni kama wanasema ni kama ngozi. Sasa mambo mengine tunaosema nikilizungumzia kwa level ya kiroho ni kwamba maandiko yanasema pepo mchafu anapotoka mtu huwa anaenda anazunguka, baadaye anarudi.
Okay.
Umeelewa hicho kitu?
Yes.
Kwa hiyo mtu ameua leo, umemkamata umemweka ndani, sio kwamba ile roho umeiondoa, ile bado ni mtu yule, ila umemweka. Kwa hiyo anapotoka bila kupata msaada wa kiroho, bado lile tatizo bado lipo.
Naam.
Na hata kama amepata msaada wa kiroho leo, lile pepo likamtoka, huyu mtu kuna njia asipoishi kiroho, atafika mahali ile roho itamrudia tena, kwa sababu Biblia inasema pepo huwa anatoka anaenda, baadaye anarudi. Umeelewa hicho kitu?
Ni kweli.
Kwa hiyo kinachohitajika hapa ni huyu mtu afunguliwe kiroho, lakini na yeye pia amue kusimama katika njia ambayo ile roho haitamrudia tena.
Yes. Ndio.
Umeelewa hicho kitu? Ndio maana mtu anakuwa na hasira leo, lakini zitaisha baada ya siku mbili tatu, tena ana hasira tena, ana hasira tena, kwa sababu ndio ubinadamu ulivyo.
Ndio.
Mtu kuamua kubadilika completely ni gharama sana. Ni gharama kubwa mtu kuamua kujibadilisha, kuamua kwamba mimi na tabia hii na hii, kwa hiyo naamua kupambana nibadilike ndani. Mtu kujibadilisha ni gharama kubwa kabisa. Sio kwamba wanapenda kuiba, sio kwamba wanapenda kuua, lakini kuna tabia ambayo gharama ya kubadilika naiona ni kubwa kuliko gharama ya kuendelea kuwa mwizi.
Yeah.
Bora akafungwe kuliko abadilike aache kuwa mwizi. Na hapo nazungumza pia mambo ya kiroho ambayo ni muhimu sana kuchukua nafasi ya kiroho kuwasaidia hawa watu kiroho ili wafunguliwe wawe watu wengine.
Yes.
So, sio kila mtu ambaye ni mwizi ni kwa sababu amependa.
Wakati
Sio kila mtu mlevi anapenda kuwa mlevi.
yes.
Sio kila mtu anafanya ukahaba amependa kuwa mkahaba. Wengine ni mambo ya kiroho, ni vitu roho fulani, ni uchawi, ushirikina.
Kuna roho.
Mtu anaweza akalogwa awe kahaba. Mtu anaweza kulogwa awe mwizi.
Ni kweli.
Mtu anaweza kulogwa awe jambazi. Mtu anaweza kulogwa awe mtu wa ajabu kabisa, awe kichaa. Kwa hiyo sio kila kichaa unamuona barabarani unasema ni Mungu ametaka. No, wengine wamelogwa. Tanzania hii ina asilimia 65 ya watu ambao ni washirikina. Ukifuatilia kwenye, ukiandika Google superstition, mambo ya ukifuatilia unakuta Tanzania, nchi yetu ya Tanzania, Afrika iko kwenye namba top 5 za nchi ambazo ni washirikina.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ushirikina upo, uchawi upo, nguvu za giza zipo na zinafanya kazi.
Ndio. Ndio.
Sio kila mtu ambaye haolewi basi ni mpango wa Mungu.
Sawa sawa.
Wengine ni nguvu za giza zinawazuia waolewe. Ndio maana sasa huduma za kiroho zipo ili kuwasaidia watu waweze kufunguliwa na waweze kupata baraka zao.
Wakati tunazungumza hapa Pastor, kuna kitu kimenijia. Kuna msemo wanasemaga kitanda hakizai haramu. Kuna wale wa baba, haya matukio pia yalitokea hapa katikati.
Naam.
Baba analea mtoto, baada ya kugundua kwamba yule sio mtoto wake, alidanganywa, basi anaamua kuondoa uhai wa yule mtoto, ama baba mwenyewe kuamua kujiua. Hii ya kulipiza kisasi baada ya kugundua kwamba mtoto uliokuwa ukimlea si mtoto wa kwako mwenyewe.
Ni makosa kwa sababu huyu mtoto kosa lake ni lipi? Kwa nini tunatatua tatizo kwa kusababisha tatizo?
No.
Kwa nini tunatatua tatizo kwa kumuumiza mtu asiyekuwa na hatia?
Yes.
Unaelewa kitu? Unajua Yesu Kristo alisema hivi. Alisema kwamba yeye wakati amekaa akaletewa mwanamke ambaye ni kahaba. Akasema, kwani anakaa na kahaba huyu?
Ndio.
Kukataa ubinadamu ulionao ni kukataa kwamba wewe sio mwanadamu. Jambo la kwanza lazima tukubali kwamba sisi ni wanadamu. Sisi ni wanadamu. Na kama mke wako ni mwanadamu na wewe ni nani? Ni mwanadamu. Mke wako sio Mungu, mke wako sio malaika.
Mwanadamu.
Kama wewe sio Mungu, kama mke wako sio Mungu na wala sio malaika, anakosea. Anakosea. Na kama anakosea, unajua kabisa kama anakosea kinachofuata ni msamaha. Kama mtu amekukosea lazima akubali kusamehe, akubali kuomba msamaha, na wewe ukubali kusamehe, kwa sababu wewe ni mwanadamu na yeye ni mwanadamu. Kwa hiyo tufike mahali tukubali ukweli kwamba sisi ni wanadamu na mwanadamu anakosea, na kama akikosea ni kuomba msamaha, basi sisi ni wanadamu. Na maandiko yanasema wazi, nikwambia mfano wa Yesu Kristo wakati akiwa yupo na wanafunzi wake, kuna kahaba alikuja akakaa pale na Yesu. Yesu watu wakanasema mbona anakaa na makahaba huyu, alitakiwa apigwe mawe auawe. Yesu akawaambia kwamba kama kuna miongoni mwenu ambaye hana dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe huyu. Hakuna mtu alinyanyuka kwa sababu na wao wana makosa yao. Kwa kabla ya kumhukumu mtu aliyekukosea, kumpa adhabu mke wako kwamba amenikosea, ukampa adhabu unayoona inafaa, nataka uwaze wewe mwenyewe una makosa mangapi ambayo umemkosea yeye, na je, yeye ulivyomkosea alikupa adhabu ipi?
Yeah.
Na naelewa, kwa sababu ni rahisi sana kuona makosa ya watu wengine, lakini sisi hatuoni makosa yetu. Ni rahisi kuona wengine wanakosea sana, lakini sisi hatuangalii makosa yetu. Sasa ili uweze kuwahukumu wengine kwa haki, hebu angalia na wewe makosa yako, kwamba hivi makosa niliyokosa nikawakosea wengine, nikawaumiza wengine, wangetaka kunihukumu, wangenihukumu kwa hukumu ya aina gani?
Yeah.
Umeelewa hicho kitu? Kabla ya kufikiri kumuua mke wako, kuua mtoto wako, fikiria wewe umemkosea mangapi na alikuua, alikufanya chochote? Okay, Yesu alisema itoe kwanza boriti iliyo ndani ya jicho lako, ndio utoe boriti.
Yeah.
Jifunze kabla hujaangalia hayo makosa ya mke wako au ya mume wako, angalia ya kwako kwanza. Alafu itakupa discipline, itakupa kujishusha na kunyenyekea kwamba hata mimi kumbe nimekosea sana, hata mimi kumbe nimeumiza wengine, lakini walinisamehe na Mungu amenisamehe. Then kama unaona Mungu amekusamehe wewe kwa mambo mengi mabaya uliyofanya ya sirini ya wapi, basi na wewe msamehe huyu ambaye amekukosea.
Yeah.
Acha kisasi iwe ni juu ya Mungu. Tuache Mungu ndiye alipize kisasi kwa watesi wetu. Sisi kazi yetu iwe ni kusamehe na kuachilia.
Sawa, Pastor, tumezungumza mengi hapa, tupate kumaliza sana lipi la kumalizia katika yote ambayo tumeyazungumza.
Naam, ninashukuru Mungu kwamba ametupa neema ya kuzungumza, na ninataka kila mtu awe na moyo wa kusamehe na kuachilia.
Yeah.
Tusihesabu ukubwa wa makosa, kwa sababu hakuna kiwango cha makosa ambacho hakina msamaha. Hakuna kosa ambalo halistahili msamaha. Kosa lolote lile linastahili kusamehewa. Na kwa hiyo kama kuna mtu yoyote amekukosea chochote, achilia, msamehe na Mungu atamlipa. Acha kisasi iwe ni juu ya Mungu. Jina langu ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme kutoka huduma ya ukombozi wa familia.
Shukrani sana.
Amen.
Bila shaka umepata kusikia mengi mtazamaji, na nondo zimetemwa kweli kweli tukiwa na Pastor Jackson Mndeme, lakini pia ni mwalimu huyo. Tumezungumza mengi hapa, maoni yako ni muhimu sana. Na hii ni 69 Media. Subscribe, comment, like na kushare, uendelee kuwa na familia bora kabisa. Mimi ni Sami Baby, mpaka wakati mwingine.